Cha Mimi na Tanzania kinaletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make you strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Mpenzi mtazamaji, kipindi cha Mimi na Tanzania tukitokea mkoani Morogoro, kama unavyoona mandhari ya mashamba makubwa nyuma yangu, lakini kikubwa kilichotuleta hapa ni kuja kumuona dada yetu Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu na mama mzazi wa mtoto mdogo kabisa wa miezi 6. Msichana huyu anajulikana kwa jina la Cecilia Ricardo, ambaye alikuwa akicheza na wenzake, na wakati akicheza basi bahati mbaya aligonga jicho lake katika chupa, lakini hakujua kwamba siku ile ilikuwa inaendea kufunga macho yake kabisa kutokuona, kwani baada ya kuumia alipelekwa hospitali na madaktari katika hospitali husika ambao tutasikia akituambia walimfanyia operation, lakini jicho aliloumia lilikuwa la kushoto na akaenda kufanyiwa operation jicho la kulia, ambapo leo hii tunakwenda kumuona ni kipofu kabisa, ni mlemavu wa macho, hawezi kuona, hawezi kutambua, bali hisia tu na kujua eneo analofanyia kazi ya wanapoishi. Mpenzi mtazamaji, ongozana nami, hujafa hujaumbika. Tukitokea Morogoro siku ya leo, naitwa Hoyce Temu, niko naye Kim Magawa naye Imelda Mtema kutoka Global Publishers ambao wametuletea habari hii.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Ujitambulishe, unaitwa nani
Naitwa Cecilia Ricardo,
na una umri wa miaka mingapi?
na umri wa miaka 26.
Cecilia, tungependa kujua historia ya maisha yako, umefikaje hapa na ulitokea wapi?
Mimi nilizaliwa Turiani Madizini. Nilipokuwa mdogo kidato cha pili, nilikuwa nacheza redi ya kujaza mchanga kwenye chupa. Mpira uje nikwepe hivi, nikaenda nikajibamiza kwenye chupa jicho la kushoto. Nilipojibamiza kwenye chupa jicho la kushoto, nikalia sana, zangu akanichukua akanipeleka nyumbani. Baada ya kunipeleka nyumbani, nikawa nasikia maumivu sana. Majirani wakasikia kwamba kuna madaktari bingwa wamekuja hospitali ya Bwagara. Mama ikabidi asubuhi yake anipeleke hospitali ya Bwagara. Kwenda kule madaktari kunicheki, wakaniambia na pressure ya macho, watakuwa nifanyie operation. Baadaye kunifanyia operation jicho lilokuwa limeumia ya Bwagara Turiani.
Hospitali gani?
Baada ya kunifanyia operation jicho lilokuwa limeumia, wakaenda kunifanyia jicho lilokuwa zima. Mama hili hapa la kushoto, hili
Jicho liloumia ni ile la kushoto. Ukafanyiwa operation jicho la kulia.
kulia lilokuwa zima. Baada hapo mama ikabidi awafuate waulize kwa nini mama kumfanyia operation jicho zima. Madaktari wakasema ni bora kulikinga lilokuwa zima ili bovu tuliache tu, ila halitakufa ili lilokuwa zima, itabaki kuwa hai. Kukaa ndani ya muda nikaona macho yangu yanazidi kufa, naona moshi kwa mbele, mtu kwa mbele simuoni vizuri. Mara nikaa nikaenda ubaoni naona moshi tu ukutani. Mwisho siku ilipofika mwezi wa 6 natoka nje asubuhi, nikawa namsikia tu baba anaongea. Mimi nikamwambia baba, baba mimi sikuoni. Leo hii mwanao mimi sikuoni. Baba akasikitika, basi akamshukuru Mungu. Ikabidi siku nyingine mama akasema mimi sikubali, lazima nifuate madokta. Nikauliza kwa nini jicho la mwanangu life na kati walisema litakufa ile ya pili. Ndio ikabidi mama tukaenda hospitalini. Kwenda pale madaktari wakanipima, akaniambia hata mimi nachanganyikiwa, naomba muende nje kwanza nihudumie hawa wengine.
Wakahudumia wale wengine wote wakaisha, tukaingia tena ndani sisi hapa. Ndio akasema ni kweli tulimfanyia tumekosea. Ile tunabidi tu tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kinachotakiwa huyu aende shule, umri bado mdogo. Basi wazazi uwezo wakawa hawana, ikabidi nikae nyumbani tu. Ndio hapo nikaa nimekaa nyumbani, nikaa najisikia maumivu, jicho la huku likaa linamwaga machozi. Kutoka nje hivi nikiangalia mwanga hivi naumia macho, namwaga machozi. Nikaa nashinda ndani mimi. Nikaa nilikata tamaa mpaka ya kuishi, nikaa natuma watoto wadogo kanunueni sumu ninywe nife, sioni umuhimu wa kuishi. Basi nikiwapa hela vile, mama wakitoka nje, mnaenda wapi? Mama anauliza, tunaenda dukani, shangazi katuma sumu ya panya nataka anywe afe. Basi mama akawa anapokonya zile hela. Basi ikafikia sidi nikakaa, akaja dadangu kutoka Morogoro. Akaja kule nyumbani Tuliani kijijini. Akanikuta na ile hali, mimi nakaa ndani ni wakulia tu. Maana kila dawa nikitumia hainisaidii kitu. Akanichukua akasema ngoja mimi nimchukue nikamsaidie kule Morogoro nikahangaike naye. Ndio akanileta hospitali kubwa Morogoro. Wakanipima, wakanipa dawa. Kunipa dawa dada akawa hela ile ya kulipia akawa hana. Tukabidi tutoke pale tukaenda dawa za maumivu yani ya macho, kwa sababu nilikuwa nakaa hivi.
Walikupa dawa za nini?
Yaani hivi nikikaa hivi machozi akiwa yanamwagika ndio nafuu yangu mimi, lakini nikikaa hivi naumia, yale machozi akawa yanatembea hivi. Basi tukawa tumetoka pale na kile karatasi cha dawa, tukaenda kwenye duka moja la Muhindi. Kwa duka moja Muhindi akaniangalia, dada anamwangalia, akani amenionea huruma. Akatugea zile dawa. Dada akamwambia lakini si hela hatuna. Mimi hela yangu mwenyewe ndo kama hivi unavyoniona nauza karanga tu. Basi
Pole. Pole, pole, pole. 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 Na ilikuwa mwaka gani hiyo?
2010.
2010. Pole, pole.
Basi dadangu tulipotoka pale tukaenda kwa mmoja hivi
Pole, pole. Unaweza kumletea maji ya kunywa? Kalete maji ya kunywa. Pole, kunywa maji. Pole sana, pole sana. Ndio maana tuko hapa, tunataka tukusikie, Watanzania wakusikie, waweze kukusaidia. Ndio. Kwa hiyo tumeishia pale ulikuwa duka la Muhindi na kusaidia dawa.
ndio tukawa tumerudi nyumbani. Dadangu mwenyewe hana kitu, kazi yake ni kuuza karanga tu,
Anauza nini?
karanga. Pesa akawa ananiweka dawa na wengine nakunywa zile dawa, Mungu akanisaidia, zikanisaidia zile dawa. Tukawa tumekaa wenyewe. Maana baada ya kufika mimi pale, mama akabidi aondoke, akamtelekeza yeye na familia.
Nimeweka
Ndio akabidi aondoke mume wake, akaenda zake dawa kwa ndugu zake.
Kwa hiyo wewe ulikuwa kama vile ni chanzo cha ndoa yao kuparaganyika.
Ndio
Walisema?
akusema, ila kuna kipindi ikabidi dada atuambie ukweli, ndipo mimi ikafikia stage ya kupanga chumba.
Umepanga, lakini sasa ndo shemeji alishaondoka.
Ila baada ya mimi kuondoka pale ndo yeye akarudi.
Kwa hiyo ulivyo ama na yeye ndo akarudi. Na ndo ukaamua sasa kutoka kwa dada yako kuhamia kwenye chumba chako.
Maana shemeji alikuwa anasema hivi, Ndugu zako wamekuja wanamaliza mahindi yangu, kwa hiyo waondoke.
Na ulikuwa wewe mwenyewe tu au ulikuja na nani?
Nilikuja na huyu mdogo wangu ambaye ametoka mara moja.
Sasa ulivyopanga, nani alikuwa anakulipia chumba?
Mimi ndo naendelea nipoishia hapo. Tukatoka siku moja na dadangu, tukawa tunaenda kuna msikiti mmoja hivi kule Kigunyembe.
Mhm.
Walivyoniona wakanionea huruma, wakanipa hela. Walivyonipa hela nikasema ngoja ninunue simu tuwe na mawasiliano na nyumbani, lolote litakalotokea tu tunawaambia nyumbani.
Mhm.
Akasema sawa, tukaenda tukanunua simu. Sasa nikaenda kwa kaka mmoja hapo mjini, akawa anaingiza nyimbo kwenye simu. Alipokuwa anaingiza nyimbo kwenye simu, alikuwa na vijana wenzake pale.
Mhm.
Alipokuwa na vijana wenzake, akauliza huyo kijana mwingine wa pembeni anaitwa Noeli, huyu tena mbona anapenda kuingiza nyimbo za dini kwenye simu yake?
Mhm.
Dada akasema hivi, huyu alikuwa anaimba kwaya na anajua kuimba kwaya vizuri tu. Akasema kumbe anajua kuimba kwaya, sawa basi mimi nitamsaidia, nitakuwa nitaongea na MC Morogoro, atakuwa anamchukua anaimba kwenye masherehe, watu wakimtunza basi atamsaidia kuishi, aendeshe maisha yake. Sawa, mimi nikajua matapeli wa mjini, nikampa namba za uongo. Tukarudi nyumbani na dada. Yule kaka akanitafuta, akaja nipata. Kuna wakala mmoja ambaye anisajilia laini yangu mimi.
Mhm.
Akaambia yule dada mimi nimuomba urafiki, namba zake amenipa hizi hapa. Ndo akampa yule mkaka kunipigia.
Mhm.
Ndo akaja akaniambia mimi nishaongea na MC Mama Mabula.
Mhm.
Ila akasema yeye leo hana kazi, ana kazi mwanae Savoi.
Mhm.
Ila amesema uende mkaonane kwanza akuone.
Mhm.
Haya, ndo akaja nyumbani kule kanielekeza jinsi ya kwenda pale ukumbini kuimba imba pale. Siku ile ilipofuata
Ulikuwa unaimba unakwenda kuimba nyimbo gani?
nyimbo za dini.
Kwenye ukumbi wa baa. Mm.
Kumbi za sherehe.
Kumbi za sherehe. Mhm.
Basi nikakutana na yule mama, kukutana na yule mama akaniambia, sisi kwa nini umekuwa hivi? Nikamwambia mama, mimi ndoto zangu za maisha zimeshavunjika, sina jinsi, ndio maana nyinyi ndio mnisaidie.
Mhm.
Akaniambia sawa, nimeshaongea na mwanangu, nenda ana kazi Savoi. Nikaenda na kule mwanangu ananiuliza, sisi utaweza kweli na hivyo uone? Nikamwambia kaka, kwa uwezo wa Mungu mimi nitaweza.
Mhm.
Akaniambia sawa basi jiandae na kuita sasa hivi uje uimbe. Nikamwambia haya. Ndio ni mara kwanza kuimba pale. Nikamuelezea historia yangu kifupi, ikabidi ambie wageni waliko, ndio nikaanza kuimba siku ya kwanza.
Mhm.
Ndipo ikawa natusaidia hela mimi na dada yangu baada ya mume wake kuondoka kumtelekeza na watoto. Na kule kwake ni milimani, ni mbali milimani.
Mhm.
Basi mimi nikawa najaribu kama nikirudi usiku, kama mvua zikinyesha ile milima inateleza na poromoka hivyo hivyo.
Lakini sasa ulishaondoka kwa dada yako.
Ndio nikapanga kwenye nyumba moja pale Kilakala Madizini.
Sasa ukawa unaishi wapi? Hapo karibu na kwa dada yako. Mhm.
Ile nyumba nikaa hivi, mvua ikinyesha usiku tunapanga makalai kitandani. Nikaa nimekaa pale, ikabidi tena nihame tena pale, nikahamia kwa mkaka baba mmoja anaitwa Mzee Siliwa pale, ndio kaa nimeishi pale.
Mhm.
Nikaondokaga pale
Mhm.
na kuhamia huko Kiona.
Na bado unajiendeleza na hizi shughuli za muziki.
Ndio
Na ukienda kwenye kurudisha labda kwa nani moja, sherehe moja unapata kiasi gani?
hata 30,000, 20,000.
Pesa. Na sio kila weekend. Kwa hiyo ni labda ni mwezi mmoja baada ya mwezi, au unaendaje kila mwezi, kila wiki?
Na yaani kuanzia Jumatano, Alhamisi, na kwa sababu mwaka huu mgumu, yani tuta kwa wiki naenda mara moja tu.
Kabla macho yako hayajapata upofu, wakati unachika ile muda dakika chache kabla haujacheza, haujachoma chupa yako kwenye macho yako kwenye chupa. Nakumbuka ulikuwa unacheza rede, unasema ulikuwa na ndoto yako.
Ndio
Ndoto yako ilikuwa kuwa nani?
kuwa sister.
Kuwa sister.
Ndio
Ulikuwa darasa la ngapi wakati unaumia?
kwa mtu.
Form 2. Na baada ya hapo ulishindwa kabisa kuendelea na shule.
Ndio
Na hakuna mtu yoyote au shule kukusaidia kwenda kwenye shule kusoma kwenye zile shule zinazo za watu wenye uoni hafifu ama watu wasioona kabisa.
Nilipataga shule moja Singida, mimi nilipendelea sana kusomea kompyuta, yani nilikuwa sekretari. Nilipoenda kule ile shule ndiyo kwenye fomu zao wameandika hivyo vitu, lakini sasa ukienda kule yale masomo hakuna. Ndio ikanibidi niache.
Mtazamaji, tunakwenda mapumziko. Tumemsikia Mtanzania mwenzetu, dada yetu, ndugu yetu, na ameelezea historia yake. Hujafa, hujaumbika, amezaliwa mzima, lakini ni katika michezo kama watoto wengine aliumia jicho la kushoto, akaendea kupata operation kwenye jicho ambalo silo aliloumia. Alifanyia operation jicho la kulia na lile pia likaendea kwenda kwenye upofu. Tunakwenda mapumziko, usiondoke. Tukirudi tutapenda kuzungumza naye, atuambie maisha yake sasa hivi anajiendeshaje na nia yake ni nini sasa baada ya kuwa hivi, anataka nini, na nyinyi wa Tanzania tunamsaidiaje Tanzania mwenzetu. Kipindi ni Mimi na Tanzania, niko naye Imelda Mtema kutoka Global Publishers ambao wametuletea habari hii. Niko naye Kim Magawa, usiondoke.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Kipindi ni Mimi na Tanzania, tukitokea Morogoro Kihonda Viwandani. Tuko naye Cecilia, msichana Mtanzania mwenzetu, dada, mama na jirani yetu, ambapo ameelezea habari yake. Sehemu hii ya pili tutapenda kuzungumza naye kutuambia anaendeleaje sasa na maisha yake katika hali hii ya upofu ambayo ilisababishwa na kufanyiwa operation jicho lisilotakiwa kufanyiwa operation baada ya kuumia akiwa anacheza na wenzake. Cecilia, maisha yako sasa hivi hapa yanaendeleaje? Lakini kabla hujanijibu hili swali, unaonekana kuna kitu kinakubana sana, una hasira sana, kuna kitu kinakuliza. Hebu waambie watazamaji ni nini hiki? Hebu kiongee. Nini kinachokuuliza sana Cecilia?
Nikikumbuka maisha ya dadangu tulipokuwa tunaishi mimi na yeye, tulipata tabu sana. Na mpaka hivi leo yeye ni mlemavu wa mguu.
Ni mlemavu? Ilikuwaje?
Yeye alikuwa anaenda kuuza karanga huko, aliporudi tu akawa hawezi kutembea. Hebu kuweza kutembea dadangu kahangaika sana. Mimi ndo nikanihangaika usiku kulisha familia yake. Mtoto wake akiumwa ni mimi hapa. Sasa kuna kipindi mimi nikaa nakaa huku kwangu, majirani akawa ananipigia simu na mume wake alikuwa amerudi. Wakawa wananipigia simu, sasa njoo mchukue dadako anateseka. Alikuwa anateseka dadangu, maana mume wake anamwacha hapo. Yeye alikuwa haja hapo hapo, haja ndogo haja kubwa hapo hapo.
Jina lako ni tamu sana, nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Aliupataje? Aliumwa tu ama alipigwa?
Alianza hajaupigwa, alikuwa tu anaumwa. Kwa nikamchukua nikamleta pale kwangu pamoja na watoto wake. Nikamchukua pale kwangu nikampigia Daktari Royce, nikamwambia dadangu anaumwa sana, akasema mlete tumpime. Wakaenda kumpima, wakaambia si hatuwezi, ni huyo daktari mwenyewe pale Field Force pale. Huyo mpeleke hospitali kubwa. Mchukua tukampeleka hospitali kubwa dadangu. Jana kaa tu hana fahamu, anatuangalia tu hivi basi, ukimuita haitiki. Peleka hospitali kubwa pale, kuna kaka mmoja alikuwa askari pale Bwalo pale, akawa anatusaidia kumwangalia, maana pale hutakiwi kukaa na muuguzi. Akawa anatusaidia kumwangalia, anasema ni juhudi za daktari, dadako angesha kufa huyu.
Walisema alikuwa anaumwa nini?
Wakampima tu akaonekana na malaria. Ila tukujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua zaidi. Kumcheki madaktari we.
Wakasema mara ini.
Pole sana.
Wakawa hawana vipimo maalum. Yaani mara nyingine waseme damu inamkaukia tu hivi. Tunajitahidi kumtolea damu lakini kuna muda damu inakauka tu hivi. Mara tunaambiwa anakaukiwa maji, kwa hiyo tunahangaika hivyo na hivyo kumhangaika dadangu, kwa maisha ya dadangu. Basi mume wake alipokuwa amerudi vile mimi nikampigia simu shemeji, nikamwambia shemeji, dada anaumwa huku na watoto wananili huku peke yao shule, mimi sitaweza kujigawa huku na huku kumhangaikia dada. Wewe hangaika tu, si dada yako huyo, wewe hangaika tu kumhudumia mwanao, ndugu yako. Sawa, mimi nikaa nasema sawa kwa sababu ni ndugu yangu, ngoja niokoe roho ya dadangu. Kwa hiyo Mungu akamsaidia, tukarudi naye nyumbani. Kurudi naye nyumbani ndio hivyo, damu ikawa inamkaukia mara kwa mara, tunamsha tena hospitalini.
Anaendeleaje sasa hivi?
Sasa tunamshukuru Mungu, alikuwa ameenda kwa kanisa moja la maombi, ndo akaombewa, anatembea ila hatembei kama zamani, anapepesuka hivi, miguu yake inayumba hivi.
Pole sana. Turudi kwako Cecilia, maisha yako hapa ndani sasa hivi unayaendeshaje na unaendeleaje?
Maisha yangu naendesha kama hivyo, niende kwenye masherehe usiku nirudi, ndio maisha yangu. Nikipata riziki huko ndio jinsi nijiendeshe mimi, kulipia kodi ya nyumba na mimi mwenyewe kula yangu.
Kodi hapa ni shilingi ngapi?
Nalipia 50,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Na mko wangapi kwenye hii nyumba?
Nipo mimi na mdogo wangu, ila tu wengine wapo kaja likizo tu.
Tumesikia sauti ya mtoto, ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wangu mimi.
Hongera sana.
Asante.
Ana miaka mingapi?
Ana miezi 6.
Miezi 6.
Ndio.
Baba yake yuko wapi?
Babake alinitelekeza baada kunipa ujauzito.
Unamjua?
Ndio.
Alikwambia jina na anafanya shughuli gani?
Ndio, ni fundi simu. Ndio huyo hapo awali hapo ndo aliyoniwekea, walikuwa wananiwekea nyimbo zangu kwenye simu.
Nini mategemeo yako sasa? Hali ndio hii na unahitaji kuendelea kumkuza mtoto, lakini unasema baba amekutelekeza, anakupa matumizi?
Hanipi matumizi yoyote.
Mtazamaji anakutizama, umewaeleza historia yako, lakini sasa kama wanataka kukusaidia, ni vitu gani vya muhimu ambavyo unadhani ungependa kusaidiwa kusudi uendelee uweze kujiendeleza, kupata maendeleo yako na kuendeleza mtoto vile vile, kwa sababu tayari una mtoto, unataka umkuze mtoto wako.
Mimi ninachoomba watazamaji wanisaidie, angalau tunaweza kufungua hata duka dogo tu hivi la vinywaji, naweza kuliendesha hata mimi mwenyewe. Najua hata kama nikimweka mtu atakuwa ananisaidia kuuza pale, lakini kusimamia pia kufuatilia nitaweza. Au hata nguo za mitumba hizi mwenyewe, hata kama nikiweka hapo nje mtu akija kununua naweza pia kumhudumia hiyo kazi. Na kingine, na kipaji pia cha kuimba na nyimbo zangu ambazo nimetunga, sina msaidizi wa kwenda kusaidia kupeleka studio kwenda kurekodi. Hata kama nikipata kunisaidia nikarekodi nikakamilisha albamu yangu.
Nyimbo za dini hizo.
Ndio. Ninachowaomba nisaidie.
Umesha rekodi?
Bado.
Unataka kuanza kurekodi sasa.
Ndio.
Unazo nyimbo ngapi?
Nizo nyimbo 2.
2 tu.
Ndio nilizotunga.
Ulizotunga. Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania. Tuko naye Cecilia, dada yetu Mtanzania mwenzetu ambaye amepata upofu akiwa mchezoni. Aliumia jicho moja, lakini katika kwenda kutibiwa akakuta amefanyiwa operation katika jicho ambalo halikuumia. Mpenzi mtazamaji, tumemsikia alikuwa na uwezo, alikuwa na ndoto zake za kuwa sister, lakini ndoto hizi zimekwisha baada ya macho yake kutokuona. Ameishia kuwa akijikimu katika kucheza mziki na kufanya shughuli ndogo ndogo ili aweze kujikimu, kuimba nyimbo za dini katika sherehe mbalimbali. Lakini anasema bado pesa hizi hazikimu, hazimtoshi kwa sababu ya maisha ya hapa na kodi anayosema ni 50,000 kwa mwezi, na vile vile ana mtoto na ndugu yake mwingine. Mpenzi mtazamaji, tunaomba msaada wenu. Amesikia akisema anaomba duka au anaomba asaidiwe kurekodi nyimbo zake, kupata mtu wa kurekodi ili aweze kuweza kuuza CD, aweze kujipatia pesa. Yote yanawezekana. Cecilia, una namba ya simu?
Ndio.
Unaweza ukawatajia watazamaji?
Ndio.
Taja namba tafadhali.
0719 56 68 48.
Rudia.
0719 56 68 48.
Tungependa kusikia kidogo nyimbo. Wanasema kuna nyimbo moja wanasema nipe macho nione. Hebu tupe kionjo kidogo Cecilia, na sisi tujue kweli na unaimba, na una sauti. Haya.
Bwana, nahitaji macho ya roho, maana haya ya mwili yananidanganya. Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Neno lako linasema, jicho langu likiwa safi, mwili wangu wote utakuwa na nguvu. Nipe macho nione, nipe macho nione, macho hehe, nipe macho nione, sawa sawa, nipe macho nione, macho hehe, nipe macho nione, sawa sawa.
Safi. Na wimbo mwingine kionjo chake kikoje? Wimbo
Nyimbo yangu mimi nayo rekodi. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. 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 Mungu pendezwa na watakatifu waliopo duniani. Angalia uzuri wa sura, angalia uzuri wa umbile lako, angalia utajiri wako, anaangalia moyo wako. Jichunguze ukoje ndugu yangu, jichunguze ukoje. Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Safi kabisa. Hongera.
Asante.
Mtazamaji, mmemwona Cecilia huyo akiimba, sauti yake mororo kabisa, na tumemsikia ni nyimbo za Injili, na anaomba asaidiwe basi kurekodi kusudi aweze kuanza kuuza, asiweze kumkimu na vile vile kueneza neno la Mungu kwa watazamaji wangu. Usiache kumsaidia. Umeona namba za simu, kutoa ni moyo, tumsaidie kwa chochote kile. Na tumeona sasa ana mtoto, na huyu mtoto ni wa miezi 6 tu, anahitaji kusaidiwa na anahitaji pia kuwa na mtoto wake. Kwenda usiku kuimba kila siku na kumwacha mtoto amelala vile vile sio salama sana kwa watoto na maisha ya siku hizi. Mpenzi mtazamaji, tukuage tukitokea hapa Morogoro Kihonda Viwandani, na nitoe shukrani za kipekee kupitia magazeti ya Global Publishers kwake Imelda Mtema ambaye alileta habari hii kwetu, na tunaomba Tanzania muendelee kutuletea habari mbalimbali, kwa sababu kipindi hiki cha Mimi na Tanzania ni kipindi cha jamii, kipindi cha kila mtu, na kwa jamii yoyote ile, kwa mkoa wowote ule na kwa muda wowote ule. Nikuage siku ya leo, naitwa Hoyce Temu, niko na Kim Magawa, nasema alamsiki.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.